Patwa na msiba, ndugu wa Bole ameniambia kwamba kuna mtoto ya mkubwa yake alifariki Botswana, anaitwa Ombe wa Okala, amefariki Botswana, alikuwa South Africa. Baadaye hizi kelele kelele akakimbia Botswana, sasa amefia Botswana. Amen, amen. Kuna dada yangu mwingine ule nawambiakambiaka, dada wa zamani wa message, anitumia voice hapa asubuhi, ananiambia nimkumbuke sana kwa maombi. Yaani kama ni hii mwezi kama iliyopita alipoteza mjukuu ambao anaishi naye, tena jana mwingine naye amefariki. Kwa hiyo ananiambia nimkumbuke sana kwa maombi. Amen, amen. Nasikia kama vita vikali sana. Mnakumbuka ujumbe wa jana? Yaani shida ni nyingi kupita kiasi. Amen. Na kilioni. Amen. Wote familia moja. Amen, amen. Majaribu aiangalie kama unaenda kanisani. Yako tu. Amen, amen. Lakini usitoke ndani ya nchi yako. Baki Palestina, nchi ambayo Mungu alikupatia.
Amen.
Amen. Waliokuwa hapo wanasikiliza ninachokiongea.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tutawakumbuka kwa maombi. Karibu ndugu, kwa kwanza karibu Frere, tulikuwa tumesha kumisi. Amen, amen. Karibu tena. Tampatia mikrofoni kwa ajili ya matangazo ya watoto.
Ndio, Bwana wabariki. Na mimi pia nilikuwa nishawamisi sana.
Ndio.
Yaani nyumbani ni nyumbani tu. Hata kama huko kuko butamu, lakini nyumbani ni nyumbani.
Yeah. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Ya kwanza niko na salamu kutoka kwa mchungaji Kaembe, amesalimu kusanyiko lote, na za binafsi kwa mchungaji na mke wake.
Ndio. Amen. Ndio, asante.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Kuna salamu kutoka kwa ndugu John, amesalimu kusanyiko lote.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, tulikuwa na wakati mzuri kule Lexington, wakati mzuri wa ushirika.
Ndio.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kwa nimeenda tu kwa ajili ya ushirika. Yes. Nafikiri hamkuniona hata jana nilikuwa msibani. Dada yangu mkwe amekufa. Bwana awabariki.
Amen.
Ndio, leo tumekusanyika asubuhi. Tumeendeleza lile somo letu la vitu saba anavyovichukia Mungu.
Ndio.
Tukasoma kitabu cha Mithali 16, sita kumi na leo tulianza hapa 17. Kaona macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Ndio.
Bwana Yesu awabariki sana. Kwa ni somo letu tulilokuwa nalo leo, tulishiriki watoto 16. Sadaka ilikuwa $5 na senti 26. Bwana awabariki sana. Tulijaribu kuuliza watoto kuhusu ibada za jioni, kabisa wafanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Ndugu zangu, niko napenda niseme hili, mutasamba. Mutasamba. Siku moja mutasamba. Mimi sitakuwepo hivyo tena. Mimi maana nitajibu kwa wakati wangu kwamba nilikuwa nakusanyika na watoto Sunday school. Lakini wazazi hawakuwa na wakati na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mutasamba. Siku moja mutasamba. Sio na kuaka hivyo. Utasamba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni hilo tu, sina mengi. Ujue kwamba uende kunyumba, ujue kwamba utasamba siku moja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki mwalimu wetu. Ni kweli tutasamba, kwa sababu Mungu anapotupatia watoto anakuwa anatuweka mu responsibility ya wazazi. Amen, amen. Hivi tunavyoona waona wangali wadogo wadogo, wapole wapole, lakini kuna miaka wako na pia kucharuka, wanashindana. Amen, amen. Hata amesoma kama hana Mungu ni shida sana. Mungu atuhurumie sana. Nafikiri tumeambiliwa sisi sote, na kanisani ni sehemu ya masahihisho. Unasikia baadaye unatendea kazi. Mungu awabariki sana. Jana nilikuwepo pale kwenye msiba, nilikuwa na ndugu yangu pale, alikuwa anaongeongea sana. Ndugu yangu ni mwongeaji sana, lakini katika kuongea kuna jambo moja nilimnasa, ni kwamba alikuwa anasema kwamba hapa Bowling Green iko miongoni mwa watu ambao wanajaribiwa sana, ambao wamepata magumu mengi. Inawezekana ni kweli. Amen, amen. Kwa sababu mtu ndio anajijua, lakini matatizo yanazidiana. Kuna mwingine labda atakuwa na matatizo zaidi ya hiyo. Yeye ukimweka chini atakwambia kwanza hiyo yako iko sawa. Amen, amen. Shida zinazidiana wapendwa. Shida ziko nyingi na zinazidiana. Kwa hiyo yuko pale, itazidi wote kuwakumbuka. Amen, amen. Tutainamisha vichwa kwa ajili ya maombi. Baba Mtakatifu, tuko katika ulimwengu unajaa shida, magumu, taabu, magonjwa, njaa, mafuriko yalikumba Indiana mpaka maji kufika kwa madirisha. Hiyo yote ni dalili za kuja kwako. Matetemeko ya ardhi, njaa, magonjwa ya kila aina, magonjwa mengi, ujambazi, utapeli, kukosa uaminifu, yoyote uliahidi Baba yatatokea wakati wa mwisho. Nasi tunaogelea katika shida hizi. Baba, tunakuomba uweze kututia nguvu, tusitoke katika nchi, utusindikile kabisa katika neno lako, tudumu katika neno licha ya shida na majaribu. Tumeona waliojaribu kutoka hawakuweza kufanikiwa, ila walileta shida tu, walizidi kuwa na shida nyingi. Kwa hiyo Mungu utusaidie, bariki hao watoto wetu ambao tuko nao huku Marekani. Baba, uweze kutusaidia pamoja na wao. Tunazidi kwa kabisa kwako mchana na usiku, hata katika maombi yetu ya sirini, kwamba Mungu uweze kuwasaidia, kwa sababu yaliyo mbele yao ni mabaya sana, ni mabaya ya kutisha ambayo hatutaki watoto wetu waingie katika hayo mambo. Utawasaidia, utawafariji na wandugu, fariji ndugu wa Bole, fariji na dada Godo, fariji na huyo ndugu yetu aliyefisha mtoto. Baba yuko katika hali ya majonzi, licha mtoto alikuwa mlemavu, lakini alikuwa ni mtoto yake, alikuwa anampenda labda kumuona kila siku. Kwa hiyo Mungu uweze kuwafariji wote, nasi tabariki roho zetu na kutukumbusha kwamba wote ni wageni na wapitaji katika dunia hii, maana hapa tulipo hakuna mji unaodumu. Sote Baba tunaelekea huko, lakini tunajua kwamba umeshatengeneza njia kwa ajili ya raha na mapumziko ya nafsi zetu. Bariki neno lote na mchana wa leo, tupe ulinzi, ukafukuze mawazo na usingizi na chochote kinaweza kutuzuru hapa, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Taimba wimbo wa wokovu, taimba bila ngoma. Amen, amen. Maana kuna nyimbo zingine hawapigaki ngoma. Amen, amen. Wimbo wa wokovu wa namba 40, Tuliimba ile siku 41, ni wimbo wa msalaba. 41, nyimbo za wokovu. Siku nyingi nilifanya dhambi, sikujua neno la Mwokozi, sikujua maumivu yake kwa ajili yangu. Amen. Siku nyingi sikujua neno, sikujua Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu alini niliposikia nikaona kwa ajili ya Bwana Yesu, Bwana.
Yake ya 14 na Yohana 19:14, 18. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu." Basi wale wakapiga kelele, "Mwondoshe, mwondoshe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari." Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Amen. Karibu ndugu Bonane kwa
Abecha kungu ombe ya malango. Malango mose mangini tata mali kuechake. Pano metu mamweko makyuita ita. Tamakyotondobola imo yangini tuite. Mwami chwa uno utawale mbuchwa wa imana. Itulisha inu iwe kwa bitango mubyeko. Ino yalundama. Tana wesha makala mauno mweko. Ila umale makala ma mtima tata mamsanile. Abe chubu ite anye tata tungwe inu makala mama tumandani male mamtima. Panuma inu isi tata male muungwa byasona. Tamana bashike wala byobe bilu. Amwene ombe chubuno. Tawala lino ilanda lyose. Mimi manda ngolo chimula Yesu. Amen.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Amen. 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 Mungu awabariki sana. Nampenda Yesu, nampenda msalaba wake. Amen, amen. Napenda niwarudishe miaka ya zamani sana, miaka 2000 iliyopita, wakati Mwokozi Yesu alikuja hapa duniani, ndio siku Kalvari ilionekana, na Kalvari haitaonekanaka tena kwa sababu Yesu alishaka kuja. Amen. Sasa ilikuwa siku ya kipekee. Leo tuna ujumbe, Kalvari ilitufanyia nini? Ilikuwa ni siku ya kipekee sana ambapo, amen, amen, dunia ilikuwa imepata mgeni wa ajabu, mtu wa ajabu sana. Mzee wa siku alikuwa amevaa mwili. Amen. Akaja hapa duniani. Alivyokuja hapa duniani, Kabla ya yeye kwenda msalabani, ilibidi aende msalabani. Ilikuwa siku ya kipekee. Sasa mnisomee pale pale Yohana 19:14.
19:14 tunasoma kwa utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu."
Ndiyo.
Basi wale wakapiga kelele, "Mwondosheni, mwondosheni, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme mwingine ila Kaisari."
Amen.
Amen.
Amen. Napenda usome 19:14.
19:14, Yohana Mtakatifu. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu."
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi wale wakapiga kelele, "Mwondosheni, mwondosheni, msulubisheni."
Ehe.
Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu.
Haleluya.
Amen.
Msiende mbali.
Amen.
14. 14 tu na nyinyi mwangalie.
Kumi na nne macho inakuwa na rukaruka.
Ndiyo. Twende.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka,
Ilikuwa maandalio ya Pasaka.
yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu."
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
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 Rudi kusoma tena.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka,
Ndiyo.
yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu."
Ehe. Ndiyo.
Amen.
Amen. Kama mko mnaelewa pale. Ilikuwa siku gani?
Siku ya Pasaka.
Ilikuwa siku ya Pasaka. Amen, amen.
Amen.
Haikuwa siku ingine, ilikuwa siku ya Pasaka. Na siku ya Pasaka ilikuwa siku ya kutoa sadaka. Amen.
Amen.
Ilikuwa siku ambapo kila Myahudi angetoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake. Amen, amen. Kila mtu angetoa sadaka, labda anajua hii mwaka yote niliiba, hii mwaka yote nilizini. Sasa hiyo siku ilikuwa siku ya kutoa sadaka. Sasa wanadamu walikuwa naandaa sadaka zao, kondoo zao, na Mungu naye alikuwa naandaa kondoo wa sadaka kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ilikuwa macho ya ajabu, huku wanaandaa na Mungu anaandaa. Amen.
Amen.
Mungu alikuwa anatoa kondoo wake. Ilikuwa siku ya Pasaka ambapo ilibidi Yesu mbona alisubiri mpaka hiyo siku ifike? Kwa sababu ni siku ya kutoa dhabihu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya kipekee ya kutoa mazawadi, kutoa masadaka. Mungu sasa naye alikuwa na ya kwake ambaye alikuwa ni kondoo wake, mwana wake wa pekee, ambaye sasa na yeye alikuwa na sasa baba wote walikuwa wanatimiza tu mpango wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa ilipofika hiyo siku ikabidi sasa mache imefika kumwisho, kwa sababu Yesu alifanya siku 14 hapo mzungizwiki. Amen, amen.
Amen.
Wanapeleka kule, wanapeleka kule, wanapeleka kule, kwa sababu kondoo asingetolewa kabla ya hizo siku. Vitu ya Mungu ni matematiki moya ya nguvu, matematiki moya ya nguvu.
Siku. Hapana. Amen.
Amen.
Kwa sababu kondoo ingebidi awekwe akae siku 14 kabla ya kutolewa sadaka, achunguzwe kwanza kama anastahili kutolewa sadaka, akaguliwe sana kabla ya kutolewa.
Akaguliwe sana kweli. Amen.
Kwa hiyo sasa ile zunge zunge ilikuwa kutimiza ikusubiria hizo siku.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Sasa Mungu alikuwa tu anakalikile lesu, anaangalia. Sasa ilipofika hiyo siku akasema ndio leo.
Voilà.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Pilato sasa ndio akawakabidhi wao, chukueni sasa mfalme wenu. Na wao wakasema huyu si mfalme wetu. Amen, amen.
Amen.
Tuna mfalme mmoja naye ni Kaisari. Bakawa mkataa Yesu kwamba sio mfalme. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio siku ambayo Mungu alitoa mtoto yake mu mikono ya watu, mu mikono ya wenye dhambi, ili aweze kutolewa kwa ajili ya dunia yote. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Huyu kondoo aliyetolewa siku hiyo ambao ni Bwana Yesu, ndiyo kondoo yule yule ambaye Abeli alitoa. Abeli alimtoa katika kivuli. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Huyu ndio yule kondoo ambao kina Danieli walimuona.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Danieli yeye aliyemuona aliona ni kama lijiwe limetengenezwa na mtu asiyojulikana, ambaye lilikuja likasambua ile sanamu
Ndiyo. Kutoka milimani.
kutoka kule kumilima.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Yeye Ezekiel alipoona huyu kondoo alisema ni magurudumu ndani ya magurudumu.
Amen.
Kila mtu alimuona kivyake.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Yohana alivyomuona yeye alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu.
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndiyo.
Wanafunzi wake wakapita wanamfuata moya kwa moya, aseme njoo ule mwanaume anakuya.
Ndiyo. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Yesu Kristo, Yesu Mungu wetu.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tumekombolewa na mtu wa ajabu sana.
Amen.
Tumekombolewa na Mungu mwenyewe, ndiye aliyekuja kutukomboa.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Na alivyokwenda msalabani alimaliza
Ndiyo.
hamu ya dhambi ikapata dawa.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Dhambi ilipata jibu lake la mwisho. Maana katika shamba la Edeni Mungu alimwambia Adamu aseme nyoka, amen, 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 unaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Utamponda kisigino, lakini yeye atakuponda kichwa. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alimponda shetani mpaka, amen, amen.
Amen.
Shetani hawezi kuwa na nguvu kwako.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Maana alikwenda msalabani akamaliza hamu ya dhambi, hamu ya dhambi.
Mm. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ili kwenda na hunda tena, amna. Amen, amen.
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 Kule mabarua tena, I love you wapi?
Mm-mm.
Amen.
Amen.
Na kama ungali na tamaa na mwanamke bado inabidi uende kumsalaba, uende kumsalaba ambao kumetolewa dawa ya dhambi.
Mm. Amen. Hallelujah. Amen.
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 Ile kuiba, zile amri zote 10 ni polisi. Amri 10 ni polisi. Usiibe, usizini, usitukanane, uheshimu baba na mama. Zile zote ni mapolisi. Ukifanya kosa ndio zinakubana.
Ndiyo.
Lakini Mkristo hawezi tena iba.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Hawezi pigana. Na usitamani mke asiyekuwa wako.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ni kwa makini. Sasa hivi tuko Marekani. Hii ni dhambi kabambe sana. Uko naenda Walmart ba friend. Mnayala tamaa, mnayala dhambi ya kutamani.
Sana. Ni soko ya zambi.
Yaani wewe unaendaenda mule pale ni hatari sana.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Siku hiyo pale Kalvari. Kalvari ilituletea nini? Siku hiyo pale Kalvari, Mungu alitoa mwanakondoo kwa ajili ya makosa yetu siku ya Pasaka. Amen. Amen, amen. Fungula jumbe pale ndio. Siku hiyo pale Kalvari. Siku hiyo pale Kalvari, karatasi yake ya 14, haina paragrafu. Kwanza inatupasa kuichunguza kwa kuwa ni sikukuu kubwa ya zote. Kama kuna sikukuu, amen, hakuna sikukuu kubwa kuzidi hii, amen, ambayo Yesu aliamua kwenda Kalvari. Ni sikukuu moja ya ajabu sana ambayo Mungu aliweza kutufanyizia. Hayapapata pale?
Bado natafuta.
Amen, amen.
Amen.
Gharama ya dhambi ilimalizika. Kitu anachokiita dhambi kilipata dawa. Yaani kama mtu angali anafanya dhambi, manake huyo mtu hayaenda Kalvari. Kama ungana napigana, ungana naiba, ungana na shwana, bado Kalvari hawajafika eko. Hawajafika Kalvari. Hawajafika Kalvari. Gharama ya dhambi ilimalizika. Nguvu za shetani zilivunjwa. Na sasa tunataka kuona yatupasayo kutenda kwa shukrani. Yaani baada ya wewe kuokolewa na Mungu pale Kalvari, kinachosalia ni Mungu kumpatia shukrani. Amen. Amen, amen. Amen. Unapookolewa hata maombi yako yanajaa shukrani, kwa sababu Mungu amekufanyizia jambo moja lisilokuwa la kidogo. Amen. Amen, amen.
Amen.
Mungu ametufanyizia jambo lisilokuwa la kidogo, lazima tumpatie sifa na utukufu. Amen. Amen, amen.
Amen.
Na sasa tunataka kuona yatupasayo kutenda kwa shukrani. Baada ya kuokoka, kinachosalia ni shukrani kila siku. Amen, amen.
Amen.
Mtu aliyeokoka hawezi kosa wimbo wa shukrani. Amen, amen.
Amen.
Hata mu maombi yake utasikia mko shukrani, kwa sababu amekombolewa.
Amen.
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 Banani banakuwaka wanashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu? Nyie hamkwake mnashukuru hata Yesu kwa sababu alituokoa. Haya mafanyizia kitu hamwezi kushukuru. Amen.
Amen.
Lazima Mungu tumshukuru sana. Kila siku shukuru yeye. Prayer asingekuwa Yesu huyu mnaisikia, Mimi mwenyewe ningekuwa nishakufa juu ya pombe. Nilikuwa nakunywa pombe, tena pombe za mubaya. Unajua kuna mwingine akikunywa pombe kama ni Francais anaongea Francais sana na uchokozi, si vile? Awa wewe. Amen, amen.
Amen.
Kuna pombe zingine mtu anakunywa pombe anakuwa mpole, anatulia, lakini mengine machokozi. Ndio maana sikia wanapigwa kila siku. Twende ndugu.
Na sasa tunataka kuona yatupasayo kutenda kwa shukrani.
Ndiyo.
Sasa mahali pekee Yesu alipokufa msalabani, pale Kalvari siku hii,
Ehe. Pale siku hiyo.
yeye hakulipa tu gharama ya dhambi zetu, bali alilipa gharama hiyo na pia akatufanyia njia tupate kumfuata yeye.
Ndiyo. Amen. Hakufanya hiyo tu, bali alitengeneza na njia tuweze kumfuata. Amen. Pale msalabani, unaona tulipata vitu mingi sana. Alitengeneza njia. Maana katika njia Isaya anasema kuna kwaka na njia, lakini katikati ya njia kuna njia kidogo ambayo hii njia inapita tu waliotakaswa, ndio wanapita hapa. Sasa hii njia ni njia inayokwenda utukufuni. Amen. Sasa hii ndio njia Yesu ametutengenezea tuweze kupita. Hapana mwa hizi njia zingine. Sasa bila msalaba wa Yesu huwezi pita hapo, utaanguka. Amen, amen.
Amen.
Alitengeneza njia yasiye kwenda utukufuni. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo huko unatembea, huko unajua huko unaenda wapi. Twende ndugu.
Kwa maana sisi kama Adamu aliyeanguka ambaye amekombolewa, kama Roho alivyomwongoza Adamu, Adamu wa kwanza, kwa Roho ambaye alikuwa na mamlaka juu ya maumbile yote, ndipo sisi Adamu wa pili ama watatu wa duniani tumekombolewa na Kristo tangu siku hiyo pale Kalvari, tunaweza kumfuata yeye.
Kwa maana sisi ndio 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 ndio, ehe, ndio, ehe, siku hiyo pale Kalvari tunaweza kufuata yeye. Amen, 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 amen.
Amen.
Hawezi kwanza mwanzo wa kufuata Yesu, unamfuata Yesu kwanza, unamkubali na unaenda msalabani. Amen, amen.
Amen.
Hawezi uweze Mkristo kabla haujaenda Golgotha na wewe uende kufa ndio upite mwa ile njia. Ile haiko njia ya mizaha. Hawezi pita mwa hii njia ukawapenda vya kabumbu. Amen, amen. Hii ni njia ya waliookoka.
Amen.
Hatua moya moya. Na unapomaliza malaika wako huku wanakuchukua, wanakupandisha, wanakwenda kuweka mkiwango ile ya sita, unapumzika kule.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Twende ndugu.
Basi alipokufa pale Kalvari,
Basi alipokufa pale Kalvari alitengeneza njia.
alitengeneza njia, alitoa Roho Mtakatifu
Sasa alitoa Roho Mtakatifu.
ambaye alimtuma arudi duniani kwa ajili yako na mimi tupate kuishi kwake.
Ehe. Ehe. Ajili yako. Ndiyo kuishi kwa Roho Mtakatifu. Sasa yeye alipoenda Kalvari ndio ikawa okazio ya yeye kutuma Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Na ndio maana hata na wewe kupata Roho Mtakatifu inabidi uende Kalvari pia, uende usulubiwe pamoja na yeye ndio upate Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Amen, amen. Hebu rudia pale. Soma tena.
Alitoa Roho Mtakatifu ambaye alimtuma arudi duniani kwa ajili yako na mimi tupate kuishi kwake.
Alitoa Roho Mtakatifu ambaye alimtuma arudi duniani Ehe. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo maana ya Kalvari kwetu, kumfuata yeye.
Ehe. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kalvari ilileta Roho Mtakatifu, na ili na wewe upate Roho Mtakatifu inabidi uende Kalvari.
Amen, amen.
Amen.
Yesu anasema kwenye Luka 23 anasema, Luka 9:23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake kila siku. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ili upate na wewe Roho Mtakatifu inabidi kufa kila siku. Kama Paulo alisema, nakufaka kila siku.
Amen.
Leo nimekufa, kesho nakufa. Amen, amen.
Amen.
Hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu haujakufa na tabia zako. Inabidi uende kwanza Golgotha.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Uende Kalvari. Kule ndio kulitolewa dawa ya wewe kupata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwako baada kwanza wewe kukubali kazi ambayo Yesu alikufanyizia. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Alivyokufa Yesu pale Kalvari, ikatobola njia ya sisi kupata Roho Mtakatifu.
Mm.
Mnakubali hilo? Mnakubali hilo?
Amen.
Twende ndugu.
Kwanza jichunguze uone iliyotutendea,
Kwanza, uangalie Kalvari ilitendea nini.
na sasa inatulazimu sisi kufanya nini kuhusu hiyo siku.
Sasa kwanza chunguza wewe Kalvari ilikufanyizia nini? Sasa baada ya wewe kujua ilikufanyizia nini, sasa unaweza kujua kile cha kufanya.
Ndiyo. Mimi na wewe yatupasa tufanyeje?
Mimi na wewe
Sasa tunasema na yathamini hayo.
Ndio. Bwana anasema hiyo naithamini.
Hayo ni mema sana, lakini hatuna budi kuyakubali,
Haya ni mema sana. Ndio. Lazima ukubali.
na kuyakubali ni kuikubali nafsi yake Kristo mioyoni mwetu.
Mioyoni mwetu. Tukisema sema tu Yesu alitufia havitatosha. Lazima tuchukue mateso ya Yesu.
Amen.
Yesu kuja hapa duniani tuiweke mroho.
Ndiyo.
Tusikie uchungu.
Amen.
Ndio vitusaidie.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Ile unataka kufanya kibaya, unasikia unakumbuka, seme Mungu nihurumie.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Nakumbuka ulivyokuja kuchukua dhambi zangu. Amen, amen.
Amen.
Lazima tumkubali Yesu mumioyo.
Amen.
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 Tumkubali Yesu mumioyo, ndipo tunakuwa huru na dhambi. Amen.
Amen.
Ukikubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kutoka kwa moyo wako, unakuwa huru na dhambi.
Ndiyo.
Twende ndugu.
Kwa hiyo hakuna kabisa pingu za dhambi zinazoning'inia kwetu.
Hey! Aha. Ndio.
Mungu dote, kama tu kwamba hatukuwahi kutenda dhambi.
Na Mungu akesha kusamehe na ukasikia ile machungu ya Yesu mumoyo. Amen, amen.
Amen.
Hawezi rudi kufanya madhambi. Amen.
Amen.
Mungu aturehemu sana.
Amen.
Mungu aturehemu sana.
Amen.
Kwa hiyo utaona kama uko nafanya vyenyewe unafanya ni kwa sababu ndani yako hujaenda Kalvari.
Amen.
Hakuna Yesu anakuhukumu ndani yako.
Amen.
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 Kama Yesu akiwa ndani yetu, hakuna watu wa polo watakuwepo duniani kutuzidi. Hatutakuwa wakaramushi. Amen. Utakuwa unatembea watu wanasema ola vraiment Kristo.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukikubali Kalvari, maisha yako yatabadilika.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Utajua jinsi ya kuongea. Hata kuna wenyewe vinakusirikisha. Biblia inasema utasirika ndio, lakini itafika kesho asubuhi umeshasahau. Amen, amen.
Kweli kabisa.
Hautaasirika leo, usirike kesho, kesho yako ngali na hasira.
Wiki.
Wiki inaisha hasira kwa pale pale.
Hapana.
Na mtu kanakuwa kuomba msamaha anapenda. Si kwanza si mheshimani mwana hata umeza. Bado. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Bado bado.
Kabisa. Ndiyo.
Na mkumbuke wakati tunapokuja kanisani hatuji kuimba tu, hatuji kupiga makofi tu, tunakuja kusikiliza neno la Mungu, kitu fulani kifanyike ndani ya mioyo yetu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunataka kuwa watu bora zaidi.
Ndiyo.
Hawezi kuwa mtu bora zaidi bila Kalvari. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndiyo.
Na unapoenda Kalvari, Mungu akikuona haoni kitu, haoni dhambi, anaona tu ni damu. Twende.
Ile sadaka iliyo kamilifu ilitufanya wakamilifu.
Aha. Ile sadaka iliyo kamilifu ilitufanya wakamilifu.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana wewe umekubali ukaipokea ile sadaka, amen, inakufanya kuwa mkamilifu.
Kwa kuwa Yesu alisema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ndiyo, kuwa wakamilifu alivyo mkamilifu.
Amen.
Ndipo hamna jingine la kufanya, bali sisi tunafanywa wakamilifu mbele za Mungu.
Aha. Mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ah, mbona Kalvari inaleta mambo makubwa. Kalvari inaleta uzima wa milele.
Amen.
Msamaha wa dhambi unapatikana mpaka Kalvari.
Amen.
Na Mungu akikusamehe kutoka Kalvari, Mungu hata kuhesabiliaka dhambi tena.
Amen.
Unakuwa mkamilifu hata wakuite. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Oh la la. Wanafikiri utaenda mbinguni bila ukamilifu?
Mm.
Eh? Haya mwikulu, haya mwikulu. Manake ukisikia mtu haya mwikulu, manake alikuwa mkamilifu.
Ndiyo.
Kwa sababu mbinguni hakutaingia kinyonge wala kichafu.
Wala kichafu. Hakuna.
Sasa bila ukamilifu hautaenda kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo na kijiji kinakupeleka kwa Mungu ni Kalvari.
Amen.
Ukufe, kinywa chako kikufe, macho
Amen.
Amen.
yako yakufe, miguu yako ikufe.
Amen.
Ukamilifu huo moyo.
Mm.
Mungu akikuona anajiona mwenyewe ndani.
Amen.
Mm.
Amen.
Amen, amen.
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 Oh la la. Twende mbele, twende.
Sasa hapo ndipo tunapoteza mahali petu
Na Biblia nasema hapa ndo kuna kuya short.
kama hatutakuwa waangalifu.
Kama hatutakuwa waangalifu, hapa ndo kuna shida.
Tunajaribu kuangalia kule nyuma
Sasa shida yetu ni moja, tunaangaliaka nyuma.
jinsi tulivyokuwa,
Unaangalia jinsi ulikuwaka,
na maadamu tunaangalia nyuma
na wakati unaangalia nyuma, unaangalia jinsi ulivyokuwa ile.
kuona tulichokuwa, ile dhabihu haina maana kwetu.
Amen, amen.
Amen.
Unaangalia nyuma hivi, unaangalia mie mwizi, mzinzi, mlevi. Amen, amen.
Ndiyo.
Hata ulishatengeneza huko, unaangalia nyuma na unaviona vile viko pale. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Na vile nakwambia hutaenda popote, utabakilia pale pale.
Ndiyo.
Amen.
Mm. Amen.
Petro, huyu Petro si Petro anaitwa Mtakatifu Petro,
Ndiyo, ndiyo.
anaitwa Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Luka.
Eh. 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 Twende.
Amen.
Amen.
Sasa na kama angalia nyuma, hebu tuangalie Petro huyu anaangalia nyuma.
Ndiyo.
Kuku iliwika mara ngapi kwa Petro? Kuku iliwika mara ngapi kwa Petro?
Mara tatu tena kukana.
Sasa alikuwa anakubali, alikuwa anakana, hakukuwa anafanya dhambi vile.
Kana kabisa.
Sasa anasema bongo.
Amen.
We, mbona unafanana na wale watu mie wapi?
Mimi simjui.
Amen, amen.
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 Mwingine anamfuata pembeni, aseme bwana wewe unafanana, unatoka kule Galilaya wewe. Mie niko mjini, niko hapa Yerusalemu.
Mm.
Mara tatu mpaka jogoo. Wewe jogoo ashakawika, njoo kusema bongo. Bado ashawika wapi?
Kwa Petro tu.
Aliwika ni kwa Petro.
Amen.
Wewe yafika kule.
Amen.
Amen, amen.
Ndio. Sukuma utukufu.
Usiwe unaangalia vyenyewe ulifanyaka. Vyenyewe ulifanyaka ni vya mingi.
Amen. Amen.
Amen. Twende.
Lo, kanisa hamwezi kuona?
No. Kanisa. Ni hamwezi ona hiyo.
Nisingejaribu hiyo kazi.
Hiyo kazi kuangalia angalia nyuma.
Ndio. Siwezi wala wewe pia.
Usiangalie angalie nyuma. Ya nyuma hivi vishapita hivi, achana navyo.
Amen. Ndio.
Amen. Pale tulikubali Bwana Yesu. Ukasema Bwana nisamehe.
Ndio.
Ukatengeneza.
Eh.
Akakubatiza mumai. Acha tena kuangalia nyuma.
Amen. Yote yameisha.
Angalia mbele.
Amen. Amen.
Ukiangalia nyuma, hebu tuseme kwanza mfano. Wewe ulikuwa unachumbiwa. Eh? Sasa huku mbele uko na mume wako Asokolo. Lakini huku ulikuwa na ingine jamaa ndio ulikuwa unapendaka sana.
Ndio.
Eh? Asumani.
Sawa.
Sasa wewe ukatengeneza ukaanza angalia mbele. Ukiangalia nyuma ukaanza kumanikia umesaje huu, nyumba yako itavunjika.
Amen.
Kwa sababu unaangalia tena nyuma.
Ndio. Eh.
Uangalie tu bwana yako, angalia sokolo.
Amen.
Achana na Asumani bishakaisha.
Amen. Mke wa Lutu.
Amen, amen.
Amen.
Oh, anawila sokolo, inawila babangere. Achana na hivyo, acha kukumbuka tena hivyo.
Amen.
Hivyo tupa kupase. Angalia mbele. Ono wa mbili wa mbele Mungu.
Amen.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Ono wa mbele Mungu.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Unaenda mbele vile.
Ndio, amen. Amen.
Lakini ukianza ma message mule vile na bana huko. Uko naangalia nyuma, utaona kenye kitazuka huko.
Ah.
Washikile bulaya. Washibile ine. Abi na vile na ondai. Aha. Unaanza jibu sasa na wewe. Mungu abloloba, unaanza alamu Mungu. Mungu abloloba anambile ube, lakini sasa etabile. Unaona unaanza anguka. Unaona jua unapokuwa na mwanamke ukienda kuchumbia, unaanza kwanza kukritikia bibi yako. Unaona ule tikite utomone bila tena machana, lakini uwikite uko naangalia nyuma, angalia mbele.
Amen. Amen.
Amen. Ukiangalia nyuma utarudi mdunia. Munasikia kanisa?
Ndio.
Munasikia kanisa?
Ndio. Amen.
Munasikia kanisa?
Amen.
Basoda bawili wanaanza kukimbiza basoda 100 ya Kongo.
Ndio.
Bawili tu.
Eh.
Batayo ya Kongo itakimbia. Kwa sababu kuna moyo unaangalia nchi, tutapigana tukufie nchi yetu.
Ndio. Ah.
Lakini ya Kongo anaangalia ngozi yake. Banana ngai. Ti bazobeta mabe. Unaona basoda na mabibi yao. Wote wanashuka na kumakamio. Hao ndio basoda. Anakumbuka nyumba yake aliacha Kinshasa. Anaangalia wenye na ng'ombe zake na miradi yake. Unafikiria alikia kukupigania wewe?
Hapana.
Amen, amen. Hii haiko vita. Amen, amen.
Amen.
Pigana vita ya Ukristo, angalia mbele. Angalia kwamba nitashinda.
Amen.
Wale wengine wenyewe unasikiaga sikiaka batakatifu balikuwa watu sawa vile sie.
Amen.
Na kwanza wewe una maisha mazuri ya kuwazidi
Sana.
vile wewe una makuti ngapi? Petro na mwatakoti. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Twende ndugu.
Hakuna haja ya kujaribu.
Usiangalie nyuma.
Jambo la kwanza, wewe umepotea, mradi tu unategemea yale uliyotenda.
Aha. Ukiangalia angalia nyuma basi. Amen.
Amen.
Amen, amen. Mtu anaangalia mbele, neno nasema nini leo? Nusu kikamleta na nini?
Neno lisema 1 2 3, ah, okay. Na unatoka pale tu mlango unaenda unapania.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama neno lilikemea manguo, usiangalie mhubiri, angalia neno.
Amen.
Amen.
Ndio lilisema hivyo, wewe ndio unaenda mwenye manguo yako unasaka saka huku tupa huku.
Ndiyo.
Basi unahubiri kuangalia mbele.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amwangalie mbele. Amen, amen.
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 Lakini usitazame yale umefanya.
Ndio.
Tazama yale siku hiyo pale KALVARI
Angalia yale yaliyotendeka KALVARI.
iliyokufanyia.
Angalia KALVARI ilifanyika nini?
Ililipa gharama yako.
Ililipa dhambi zako zote.
Ilimaliza lile swali.
Ilimaliza swala la dhambi.
Amen.
Dhambi zako ziwe nyekundu sana, zinakuwa nyeupe kama theluji.
Ehe. We.
Amen. Amen.
Nyekundu kama bendera,
Nyekundu kama bendera.
nyeupe kama sufu.
Subiri kwanza.
Amen.
Dhambi nyekundu kama bendera. Washia kabanga. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wameua, lakini wewe utaua kuzidi Sauli.
Paulo.
Paulo angali Sauli. Watu walikuwa wanamuona tu wanakimbia. Aseme ndio huyu, ndio huyu. Lakini Yesu alimgeuza akawa ndio mtume wa mataifa, nabii.
Ndio.
Unajua Paulo alikuwa nabii?
Ndio. Amen.
Eh?
Kweli? Ndio.
Oh.
Mwandishi wa Agano Jipya.
Amen.
Na yeye anasema mimi, amen, kama mjenzi mkuu naliweka msingi.
Amen.
Kila mwingine yoyote atakayekuja lazima ajenge kwa hii msingi.
Amen. Ndio.
Aliua wangapi?
Wengi sana.
Nawaambia na tena narudi kuambia, mtu atakayehubiri kinyume ya hii na alaaniwe.
Ndio.
Nani anasema vile? Paulo.
Paulo. Amen.
Dhambi zenu hata zikiwa nyekundu kiasi gani, atazifanya nyeupe kama theluji.
Ndio. Amen.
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 Ama mjui theluji? Theluji ni snow.
Mm.
Yaani dhambi zinakuwa rouge kama t-shirt ya ndugu mpokea hapana. Mungu anageuza ile rangi kuwa kama snow.
La transformation.
Amen.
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 Amen. Kwa sababu tu ya Golgotha,
Amen.
Mm.
Mungu anakusamehe vyote vyote. Frere, vya wapi vyenye Mungu asamehe haki? Vya wapi vyenye Mungu hawezi kukusamehe? Amen, amen.
Amen.
Hata uko na bulozi mtumbu.
Mm.
Ndio.
Amen, amen. Hakuna vyenye Mungu hawezi kukusamehe.
Amen.
Mradi tu ukubali tu kazi iliyotendeka msalabani,
Amen.
Amen.
kwamba yeye ilifanyika kwa ajili yako.
Amen.
Mungu atakusamehe.
Amen.
Mungu atakusamehe. Hata machupa yenyewe cheka kunywa, hiyo haina shida kwa Mungu.
Mm.
Ndio.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hata ulichu. Amen, amen.
Amen.
Oh.
Amen.
Mpaka neno linaenda mbali.
Mm.
Ninasema yani hata ulikuwa mtoto mwanamke ukaribika mpaka mubikira. Neno nasema utasamehewa.
Amen.
Amen.
Sana.
Amen.
Utasamehewa.
Sana.
Lakini tu hautasamehewa kuwa na haki tu.
Mm.
Lakini kukusamehe Mungu atakusamehe.
Ndio.
Uko naona hiyo?
Amen.
Yaani dhambi hata ziwe nyekundu kiasi gani zitasamehewa.
Ndio. Sana.
Amen.
Hallelujah.
Angalia mbele. Angalia mbele.
Amen.
Angalia mbele. Ni hiari kupeleka dhambi kwa Yesu, ni hiari kutoka moyoni.
Amen.
Ni hiari tu, hakuna kenye kinaweza kashinda Mungu.
Amen.
Atazigeuza.
Amen.
Ndio.
Twende.
Dhambi zako ziwe nyekundu sana, zinakuwa nyeupe kama theluji, nyekundu kama bendera, nyeupe kama sufu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Basi una dhambi, una dhambi kabisa.
Eh. Huna dhambi. Huna dhambi kabisa.
Haizuru ulifanya nini ama ufanye nini, ungali una dhambi.
Hata ulifanya nini? Ama ufanye nini? Ungali huna dhambi.
Mradi tu umekubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, dhambi zimesamehewa. Amen. Dhambi zimesamehewa.
Dhambi zime les péchés sont pardonnés.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Yaani kama mjawahi kuona maiti inakufa lakini kunacheka.
Amen.
Amen, ndio hii sasa.
Amen. Ndio.
Ndio hii.
Niko nacheka.
Maiti kunacheka.
Amen.
Ndio hii.
Ndio huu ujumbe huu.
Amen.
Amen. Ndio.
Wawamu yasea.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Yaani pray.
Amen.
Amen.
Ndio, ndio.
Mungu ameamua kutupatia uzima wa milele.
Amen. Wa milele.
Wewe kubali tu. Amen. Weka Yesu wewe.
Amen.
Mungu atakusamehe yote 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 yote.
Amen. Ndio. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Amen. Amen, amen. Amen. Oh la la. Tumefanya za mingi.
Ndio. Ndio.
Tumefanya za mingi.
Sana. Sana friend.
Tumefanya za mingi.
Amen. Sana kabisa.
Sami. Ulikuwa unaangalia hivi. Tulikuwa tunaangalia tu mshamba hivi.
Mm.
Unaangalia mihogo, tunajua ya utamu. Hata upande haya hata weke katikati. Sasa tutaangalia ngunga hii ya. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Unakuwa asubuhi mihogo haiko.
Imepotea.
Haipo. Amen, amen.
Mm.
Huu matomati wa kwetu na ficha ficha mshamba huko. Anakamata matomati wale wa mama wale matomati wake anafunika funika na tumayani. Sisi tunapita au yakomale. Tunapita pita pale na mambuzi tu. Bangere, baili ajabu.
Papier.
Basi wewe unafikiri unaficha lakini sisi tunaona.
Mm.
Migomozi ndio sisemi. Naona mzee anacheka kule. Amen.
Amen.
Tulifanya za mingi.
Amen.
Oh.
Ndio friend.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Kuna ni moyo mwenye shamba na kukuta mshamba. Siku moja kanikuta niko yule ya mti.
Mm.
Niko na hewa mahembe. Aha! Nakupata sasa.
Mm.
Oh, unanipata utaniweza. Ti vumbi. Anakamata hewa. Mwizi vumbi. Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Hata siwe nyekundu kiasi gani, hata samehe zote.
Sana.
Na utaba.
Amen.
Amen, amen.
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 Twende kule.
Chochote kilichosamehewa
Chochote kilichosamehewa kimeondolewa na kusauliwa.
kimeondolewa na kusahauliwa. Ndipo inafanya nini?
Ndio.
Inakupa wewe baada ya hali hiyo roho wake kumfuata na kufanya kama ilivyofanya kwa wengine wanaofuata.
Ehe, roho wake. Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Baada sasa yeye kukusamehe pia anafanya kenye anafanyika wengine.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu hana upendeleo. Amen, amen. Anasema huyu amekaguliwa, amechunguzwa, amekubali msamaha, amesamehewa. Tufanyike Petro. Amen.
Amen.
Na ndio maana siku ile Petro akasema yuko kwa Kornelio, nani anaweza kukataza watu kama hawa?
Ndio.
Amen, amen.
Ndio.
Waliopata Roho Mtakatifu kama sisi wasibatizwe?
Wasibatizwe. Amen. Ndio. Kweli kabisa.
Maana Mungu hana kipendeleo.
Amen.
Ukihesabiwa haki, unatakaswa, umekubali KALVARI, Mungu hana problem.
Ndio. Amen. Tayari.
Roho Mtakatifu anakupa, anakufanyizia giza, anafanyia na wengine.
Amen. Amen. Kweli kabisa.
Na Roho Mtakatifu unayopewa haiko Roho Mtakatifu kwa sababu uko pastor, sasa ndio unakwenda pale na wa mingi.
Wa mingi. Eh. Habari. Ndio.
Hakuna mwenye anakuwa na Roho Mtakatifu wa mingi.
Mm.
Amen, amen.
Ndio.
Amen, amen.
Mm.
Ukaanza kutetemeka, anaanza kukutongoza. Hakuna Roho Mtakatifu wa mingi.
Ndio.
Ni karama tu tofauti tu. Lakini Roho Mtakatifu ni yeye huu mmoja.
Amen. Ni mmoja tu. Amen.
Wewe unafikiri mimi nitaimba kama Fremu nani?
Eh.
Unaruka Bravo na no. Hii ndio mbele au kichumbe.
Mm.
Utaweza kufanya hivi wewe mara mbili wewe amka mkono.
Eh.
Amen, amen.
Amen.
Kila mtu kivyake. Amen, amen. Ni karama tu ya Roho Mtakatifu mmoja.
Mmoja. Amen.
Mungu akikusamehe amekusamehe.
Amen.
Anakufanyia kama vile wengine tu.
Ndio.
Na ndio utaona karama yako itakuwa karama ya kufurahisha.
Amen.
Amen, amen.
Ndio, ndio.
Amen, amen.
Ndio, ndio.
Yaani hata kufanya tu hivi hivi tu, wengine wanaanza kubarikiwa.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Maana Roho Mtakatifu ndani yako ndio baraka.
Amen. Amen. Ndio. Sema vile amen. Amen.
Lakini bila Roho Mtakatifu hata utakupiga ngoma, acha, acha, hata kayamba acha, acha, acha.
Acha. Ndio.
Basi kaenda kuona kwa YouTube bure bure.
Ndio.
Amen, amen.
Mm.
Twende.
Yeye alikuwa mtu mmoja tu, mtu aliye mkamilifu.
Yeye alikuwa mtu mmoja tu. Ehe.
Alitoa uhai wake.
Ehe.
Samahani.
Ndio.
Alitoa uhai wake.
Ehe.
Naye alitoa mfano kwako.
Alitoa uhai wake akatolea sisi kuwa mfano.
Sasa inatupasa kufanya nini?
Sasa Yesu alitoa uhai wake akafa msalabani akatupa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa inapasa sasa sisi tufanye nini?
Mm-hmm.
Tufanye nini sasa baada ya haya yote?
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Sikiliza sasa maisha ya baada ya haya.
Mm-hmm.
Tunaenda.
Sasa jambo la kwanza ninalotaka kusema ni
Ndio. Jambo la kwanza. Sema Branham, sema.
Yesu
Ehe. Ndio.
hakujiishia mwenyewe.
Yesu hakujiishia. Hakujiishia.
Prophet.
Yaani si kwamba Yesu alikuwa anafanya vitu kwa endelea yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
Ndiyo.
Twende.
Maisha yake yalitumika kwa ajili ya wengine.
Maisha yake ehe, kwa ajili ya wengine.
Huo ni uzima wa milele hasa.
Eh.
Unaposema unaenda kanisani na unatenda mambo mazuri, hilo ni sawa.
Ehe. Ehe, hilo ni sawa.
Bali unapojiishia maisha yako binafsi, hauna uzima wa milele.
Ehe. Maisha yako binafsi hauna uzima wa milele.
Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya wengine.
Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya wengine. Amen, amen. Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Wengine. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona ndugu yako ana shida unaanza sema, huyu mtu nitamsaidia yeye. Amen, amen.
Amen.
Huyu mtu nifanye nini ili nimsaidie?
Mm.
Hata anasimama na gari pembeni.
Ndio.
Amen, amen. Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili yao.
Amen.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Unajaribu kukata isimamo, muulize nipineni nini?
Ndio.
Amen, amen.
Amen. Kweli kabisa.
Amen, amen.
Kweli kabisa.
Uko na karibu ya dada yako namuuliza, siwezi pita hivi tu.
Amen. Mm.
Mwae mama abidi. Mwele makano mboka na eh. Ndio uzima wa milele.
Amen.
Ni kuishi kwa ajili ya.
Amen. Ndio. Ndio.
Amen.
Twende.
Ilithibitika alipokuja mwana kondoo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Aliishi na alikuwa na uzima wa milele kwa sababu yeye hakujiishia yeye mwenyewe.
Ndio. Ehe. Ndio.
Aliishi kwa ajili ya wengine.
Ya wengine.
Nawe unaupokea uzima wa milele kwa kuipokea hiyo siku, nawe ujiishii binafsi tena, unawaishia wengine.
Ehe. Ndio. Eh eh. Wengine.
Mtu mmoja alisema, wawezaje kusimama na kumwacha mtu yeyote akuite majina mabaya kama hayo?
Ndio. Ehe. Sasa sikiliza, mtu mmoja anaweza kukutukana, anakutukana, tukana kwa baba yako, anakusemea vya mingi vya mubaya na vingine labda vya bongo. Amen, amen. Sasa ule uzima huko wa Mungu uko ndani yako.
Mm.
Sasa wewe utaishije kwa hiyo mtu? Twende.
Haujiishii mwenyewe, unawaishia wengine upate kumkomboa mtu huyo.
Haujiishii mwenyewe, unawaishia wengine. Wewe unaishi maisha umkombole yule mtu. Akikutukana wewe usimtukane, wewe umpende, unaishi kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu roho ya uhai ya Mungu iko ndani yako.
Mnafanyika wana.
Ni kwamba kanisa limesahau ya kwamba wao walikuwa wana, ninyi ni wana.
Ehe. Ehe. Ndio. Ni wana.
Mnapochukua mahali pa Kristo,
Mnachukua mahali pa Kristo.
mnachukua mahali pa Kristo, ninyi ni wana.
Ndio. Ni wana.
Kwa hiyo sijiishie wenyewe, waishieni wengine.
Msijishie wenyewe, waishie wengine. Ishi kwa ajili ya mtu.
Amen. Amen.
Mtu akikuchukia usimchukie.
Amen. Amen.
Ishi kwa ajili yake, mpende.
Amen.
Ndio roho wa Yesu ndani yako.
Amen.
Ndiyo. Vema ndugu Branham, naweza kumwishia ndugu huyu kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana.
Ndio ndugu Branham. Wewe unasema utamwishia huyu kwa sababu ni mtu mzuri, anakufikaka kwako, anakusalimiaka. Amen. Ndio maana unamwishia na wewe.
Ndiyo.
Twende.
Hivyo sivyo.
Hiyo sivyo.
Mwishie mtu huyo anayekuchukia.
Mwishie mtu huyo mwenye anakuchukia.
Mwishie mtu huyo ambaye angalikuua kama angaliweza.
Ndio. Mwenye angekuua kama angeliweza kuwa angekuwa huyo ndio mwishie.
Hivyo ndivyo walivyomtendea. Walimuua yeye, yeye alikufa apate kuwaokoa wao.
Ndio.
Huo ndio uzima wa milele.
Ndio.
Unapoupata huo ndani yako, unaelekea mbinguni wakati huo.
Unapopata uzima. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Muishi kwa ajili yao.
Amen.
Hapana wale wenyewe wanakusalimiaka tu ndio unaona salimia. Huo sio uzima wa milele ndani yako.
Amen.
Ndiyo.
Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya wale wanakuchukia. Wale wenyewe wanapanga kukuua.
Walitaka kukuua kama wangeweza.
Kama wangeweza kukuua wangekupata.
Amen.
Hao hao ndio uishie kwa ajili yao.
Lakini toa dhabihu vitu vyako, vitoe kama mwanakondoo anavyotoa manyoya yake.
Ndio. Toa. Toa, toa manyoya yako, toa.
Unaangalia KALVARI, na tumaini hili linakusudia kufikia mahali doto.
Ndio.
Hivyo ndivyo maskani haya, hivyo ndivyo watu wote wanapaswa kufanya.
Maskani. Ndio.
Ni kujua ulivyo na kusudi lake ni nini.
Ndio. Ndio.
Kanisa ni kuenda kanisani.
Kanisa si kuenda kanisa.
Kanisa si kuenda kanisani.
Amen.
Aha. Ndio.
Amen.
Kanisa si kuenda kanisani.
Ashia hata pale.
Amen.
Kanisa si kwenda kukanisa tu.
Mm.
Ndio.
Kupiga makofi sio ndo malengo yako.
Mm.
Ni roho wa Bwana ndani yako.
Amen.
Umwishie, uanze kuishia watu.
Amen.
Yo.
Uanze kuishia watu kama roho wa Bwana yuko ndani yako, uanze kuishia watu.
Mm.
Ah.
Amen.
Wale wenyewe wangekuua kama ingewezekana.
Mm.
Bali ndio anze kusalimia.
Amen.
Mwabio.
Amen.
Amen.
Recommandation militaire.
Amen. Kama roho wa Bwana yuko ndani yako.
Amen. Kweli kabisa.
Amen.
Kama umeenda KALVARI.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Mm.
Mungu ni wa utamu sana.
Hallelujah.
Ametupatia uzima.
Amen. Mm.
Mwokolewa na Yesu.
Amen.
Wangapi wako tayari kuishia kwa ajili ya watu wengine?
Amen. Amen. Amen.
Ukivifanya vile tatizo litakukumbuka hayo.
Amen. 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 Amen.
Utakuwa na amani.
Mm.
Amen. Yesu ameniokoa, amenipa. Amen, amen. Tuishi kwa ajili ya watu wengine.
Na maadui wangapi? Watu wangapi ambao tunasema nao? Waangalie watu wangapi ambapo wewe una matatizo na wao. Sasa Roho wa Bwana akiwa ndani yako, wewe inabidi uishi kwa ajili yao, na kuishi kwa ajili yao ni kuwapenda, ni kuwajali, ni kuwahudumia. Huyo ndio Roho wa Yesu ndani yako. Yesu alikufa msalabani, akaondoa hamu yote ya dhambi, akatengeneza njia kwa ajili ya sisi kuwa na Roho Mtakatifu. Hatupasi kuangalia nyuma, tunaangalia mbele.
Hallelujah.
Dhambi zetu
Amen, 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 amen.
yeye atazifanya nyeupe kama theluji. Haleluya. Kabla hujaondoka, hatujui utaondoka siku gani katika dunia. Angalia uko na matatizo na watu ngapi. Tuliambiliwa hapa kwamba siku ile hautasema na mtu, kwamba atakuwa wewe na wewe, kwamba wewe utajiona wewe mwenyewe, matendo yako, maisha yako ni wewe mwenyewe, hakuna fulani akuye hapa nisemee. Angalia jinsi uko naishi, angalia maisha yako ya kila siku, yale unayoyafanya kwenye siri, yale wengine hawajui, ni wewe tu unayejua. Yaweke mbele za Mungu, mwambie Baba unisamehe. Yeye yuko tayari kukusamehe, yeye anaga problem. Amesamehe watu wengi walio na makosa kuzidi ya kwako, na labda wewe hujafikia kiwango hicho. Mungu atakusamehe. Baba, sisi sote tunaamka mbele ya kiti chako cha rehema tukisema anayestahili hapa hakuna. Sisi sote tunaanguka, tuna watu wengi hatuelewani na wao, tuna maadui huku na huku, wengine tunaweza hata tukapishana bila kusalimiana. Baba, tunaomba uturumie na usamehe watoto wako. Wametambua Kalvari kwamba imefanya nini kwao. Ikiwa wamesikia kujuta, yoyote ambaye iko hapa Bwana anayesikia kuhukumiwa na jambo hili, Baba usimwache arudi kisha alivyokuja, umsamehe kabisa kutoka kwa damu yako, aondoke hapa akiwa mtu mpya, maisha yake yabadilike kuanzia leo. Atakapotoka kwa huyo mlango awe na amani, na yashushe maisha yake, na ajisikie kuwa mdogo kushuka mbele ya adui. Baba, utatusamehe. Tunakuwa na maadui wengi, tunakuwa na matatizo mengi Baba, tunayakabidhi kwako mwenyewe, ujaribu kuyaletea suluhu na kuyatatua. Tumekwisha kukuamini wewe, tunakupenda wewe, tunakumbana na vizingiti vya mingi. Mara nyingi tunaangalia nyuma tulivyoanza, tunaangalia Baba tuliyoyatenda, tunasikia kuvunjika moyo, lakini utusaidie Bwana, utusaidie Mungu. Tazama, umekwisha kutuita katika ujumbe Baba, ujumbe hatukuja huku tupotee, tumekuja huku tuweze kupata uzima milele. Utatusaidia Baba, utatubariki Yesu, utatuhurumia kabisa, tuwe tu chini ya damu yako mchana na usiku. Asante kwa sababu utafanya hivyo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Aturehemu sana. Amen. Amen.
Amen.
Ngomba kumbukija sulele. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Watu wangapi wanasikia kupenda Yesu? Wekeni mikono yule watoto.
Amen.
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 Macho kama vile mie, usikie jinsi Mungu alikukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Ni mwana kombolewa.
Mizigo mizito ya kitunga cha miogo, yeye akapanda kugari na kile kitunga kikabakia kule kwenye mgongo, mpaka alishindana na msaidizi akamtuza kwamba unapenda kuwa na mzigo. Yawezekana mwanadamu baba ashindwe kabisa kuelewa unalolitaka, akaamua kukaa na mizigo yake kwa sababu ya kutafuta heshima ya dunia. Na wale baba ambao wamelisikia hili neno na kuamua ya kwamba mizigo yao wataiweka kando, Baba uwabariki, uwatakase, uwapokee. Baba, tunahitaji mizigo yetu kabisa kabisa iwe wazi, hata kama mtu alifanya kosa gani, Baba usimwache Ibilisi atuwekee mambo ya haya. Ibilisi anatuletea haya ili tusipokee KALVARI. Baba, asante, karibu kuwa pamoja nasi, na magonjwa tena ambayo yamekuja miongoni mwetu yapate shida katika jina la Yesu Kristo, yasiandamane tena pamoja nasi, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amen.